Lakini yote ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba wanaagiza bodaboda kutoka nje zinafika hapa ili vijana sisi tuendelee kujiajiri. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Viva vijana, viva! Tukishindwa kusema ukweli, watakuja wapotoshaji watawadanganya. Tukishindwa kuwaambia ukweli, bado tutaendelea kudanganywa kila siku. Kuna wakati ukifika ni lazima tuambiane ukweli. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Watu hapa tunavaa nguo za mtumba zinatoka Ulaya, lakini bado hatusemi kwamba hayo ni maendeleo. CCM oye! Viva vijana, viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Barabara zinatengenezwa na watu wa China. China wanatoka wanakuja hapa, lakini vijana tunasema hakuna maendeleo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kuna wakati wanasema ukishindwa kuitumia akili yako kwa sababu ulipewa akili, wataonekana wapumbavu watakaoweza kuitumia akili yako. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Na ndio maana vijana wengi tumekuwa tunashikiwa akili zetu. Tunasimama na tukusema sisi tunataka kuandamana kwa sababu tunadai haki. Sasa huwa anajiuliza ni haki gani ambayo tunaidai? Ikiwa leo una haki ya kusema, una uhuru wa kuongea, mama kaenda mbele zaidi, amefungua na ulingo wa demokrasia. Simameni, ongeeni, tutukaneni. Na kweli na nyinyi mmesimama, mmeongea, mmetutukana. Na sisi tunapokea kwa sababu ni mapenzi ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kusikiliza wananchi wake wanasema nini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Unajua mwenyekiti, imekuwa zaidi eh? Kuna siku moja nimepita hapa nimekuta wameweka mkutano hapa, nikatafakari sana kwamba yaani uhuru umefika mpaka wenzetu wanaweka mkutano kwenye ofisi zetu. Yaani huo ni uhuru uliopitiliza. Alafu tukasema hebu tuwaache waongee kwa sababu wao wameamua kuongea kwenye ofisi zetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kuongea kwenye ofisi zetu inaonyesha dhahiri kwamba wao wameshindwa kutengeneza mazingira ya kuwa na ofisi zao. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha tu waendelee kuwa kwenye ofisi zetu. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi, tunawapenda wote, tunawajali wote, wote tunasomeshwa na chama hiki, wote tunaenda hospitali tunatibiwa kwa juhudi za chama hiki, wote tunapita kwenye barabara ambazo zimetengenezwa na hiki chama. Wengi kulikuwa kuna changamoto za maji maeneo mengi, lakini leo maji yapo. Tunaendelea kushukuru juhudi za Mheshimiwa Rais wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Unajua kina mama, unajua raha, asante Masa. Unajua raha ya kuongozwa na kina mama. Kina mama sisi bwana, kina mama wana uchungu, kina mama ni wapole, kina mama wana utu, na ndio maana mama yetu anaangalia moja kwa moja mahitaji ya watu wake, kwamba watu wangu wanahitaji nini moja kwa moja. Watu wangu wanahitaji huduma za afya, watu wangu wanahitaji huruma za yule mama. Anashusha hela kama mvua, japokuwa kuna watu bado tena wanadhihaki kwamba huyu mtu anakopa sana, huyu mtu anasafiri sana, huyu mtu. Jamani, tuulizane, ni nani amewahi kufanikiwa pasipo kukopa nyumbani kwake? Niambieni mtu mmoja ambaye mnamjua nyinyi ni tajiri na amefanikiwa hajakopa. Ni lazima upate pesa, ufanyie mahitaji yako, upate nguvu ya kuirudisha ile pesa. Na hakuna mtu anayekopeshwa ambaye hana sifa za kukopesheka. Taifa letu linakopeshwa kwa sababu lina sifa ya kukopesheka, na ndio maana tunakopeshwa. Tuje kwenye swala la COVID. Sawa, nchi za wenzetu walipewa hela nyingi sana, wakafungia watu ndani kwa sababu wasipate korona, wakazuia watu wasifanye kazi, wasifanye nini. Lakini tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi iliona hapana, hatuwezi kuwafungia watu ndani, hatuwezi kuzuia watu wasifanye kazi, lakini badala yake zile pesa zikabadilika zikawa madarasa, zile pesa zikabadilika zikawa zahanati. Ni nani hajaona hayo mambo? Lakini tukikaa tunasema kwamba Chama cha Mapinduzi hakijafanya kazi yoyote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kuna wakati ni lazima tukumbushane, ili wanapokuja kutudanganya tuwaambie tunajua yaliyofanywa, tuwaambie Yetu. Ni lazima tuwaambie ukweli, tusikae tukawa tunadanganyika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Unajua kakifika kaka wakati uwaga wanapita pita sana, kwa sababu wale wenzetu waga wanajitahidi sana kuvizia ruzuku, alafu akifika sehemu wanasema sisi hatutaki kwenda, ila ruzuku wanachukua. Kina Halima Mdee wanawakataa kwamba wale sisi sio wabunge kutoka kwetu, ila ruzuku ya vyama wanachukua, ila hawawatambui kama wale ni wabunge ambao wako kwenye vyama vyao. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mimi naomba niwaombe ndugu zangu, haswa vijana wenzangu, sisi taifa hili linatutegemea. Sisi tuna jukumu ya kulilinda zaidi hili taifa. Waliolinda walilinda, muda wao umeisha. Saizi ni wakati wetu sisi wa kulilinda na sio kulibomoa. Ni jukumu letu sisi kuhakikisha wananchi wote tunakuwa na akili timamu. Wakati mwingine tunakuwa na watu ambao wana tatizo la afya ya akili, na ndio maana wanaweza kusimama na wakasema kwamba hakuna kilichofanyika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini naomba tukumbushane swala la maadili, ndugu zangu. Maadili kiukweli yanaporomoka. Ili naomba niliseme na niliseme kwa masikitiko. Maadili yanaporomoka. Wazazi wetu wanatuzaa vizuri, wanatulea vizuri, wanaweka imani kubwa sana kwetu, wakiamini hawa kesho ni kina baba, kesho ni kina mama. Lakini ajabu sana leo watoto wa kiume wanaolewa. Ni jambo ambalo linasikitisha sana, jambo ambalo limekuwa tena linakuwa kwa kasi. Ukienda Chila pale unamkuta mtoto wa kiume amepanga foleni, unajiuliza ni nini hiki, tunaelekea wapi? Naomba niwakumbushe vijana wenzangu swala la maadili. Kina dada, tujichunguze mavazi tunayovaa kabla hatujatoka nyumbani. Haya mavazi tunayovaa ni sahihi? Ni kweli mama yako analizika na mavazi unayovaa? Jirani yako analizika na mavazi unayovaa? Maadili ya dini yanaturuhusu tuvae tunavyovaa? Imefika sehemu tumejisahau, na ndiyo maana leo niseme ukweli, single mother wameongezeka kwa sababu maadili ya kulea ndoa hayapo, maadili ya kutunza waume zetu hayapo. Lakini na mfumo wa kusema wanawake tujitafutie umekuwa tunasahau majukumu yetu, na ndio maana ukatili wa kijinsia unaongezeka kila siku. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunamwacha mtoto anajilea peke yake, au tunamwacha mtoto na dada wa kazi. Unarudi jioni umechoka, unaoga, unaenda kulala, haujui chochote ambacho kimempata mtoto wako. Lakini ukiamka asubuhi baada ya siku 3 unaambiwa mwanao anafanyiwa ukatili wa kijinsia. Wewe mwenyewe unabaki unashangaa. Ni ajabu siku hizi ndani ya familia watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa ndani ya familia. Alafu kibaya zaidi, watu hawa hawachukuliwi hatua. Ndugu zangu kina mama, ili niliseme ukweli, swala la utu linatufanya tunapoteza haki za watoto wetu. Kuna wakati kwenye ukatili ya kuhitaji utu, unatakiwa ujisimamie, unatakiwa usimamie haki ya mtoto wako. Leo hii baba anamfanyia ukatili mtoto wake, lakini mama unakaa kimya, unasema nitafanyaje na mimi ndio ndoa yangu. Unalinda ndoa, unashindwa kulinda haki za mtoto wako. Kwa hiyo naomba niwaombe sana ndugu zangu, tulindieni vizazi vya kesho ili waje kuwa viongozi bora. Leo hii hawa watoto wa mama wa kambo wakisimama majukwaani wanatetea ndoa za jinsia moja, wanasema ni haki za ufaragha. Hiyo inaonyesha wazi kwamba kuna baadhi ya vitu havipo sawa. Yamkini ndani kuna watu wanaohamasisha hivyo vitu, na ndio maana wao wako radhi kuhamasisha ndoa za jinsia moja. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama
Lakini umoja wa vijana unakemea na utakemea zaidi, utakemea vikali na haiwezi kufumbia macho swala hili. Wote kwa pamoja naomba tuinuke, tuhakikishe tunapinga ukatili wa hali zote, tuhakikishe watu wanasoma, watoto wetu wasome, kesho waje kuwa viongozi wazuri, waje watusaidie. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Tunawasha sote, tunazima sote. Asanteni sana ndugu zangu. La mwisho naomba niwakumbushe, tuna Kurekebisha au kuboresha daftari la mpiga kura ni haki ya kila mwananchi. Hilo siwezi kuzungumzia upande wa Chama cha Mapinduzi peke yake au chama gani au mtu asiyekuwa na chama. Haki ya kupiga kura ni haki ya kila mwananchi. Kwa hiyo kupitia hili naomba kila mwananchi utakapofika muda wa kujiandikisha kwenye daftari ama kuboresha daftari la mpiga kura, kila mmoja aende akajiandikishe. Yamkini kitambulisho chako umekipoteza au umehama makazi au kina mama tumeolewa, kwa sababu tukiolewa huwa tunabadilisha majina. Vyote kwa pamoja tunaomba uende ukaboreshe daftari lako. Lakini jambo la msingi zaidi, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Hatutatumia kitambulisho cha mpiga kura. Naomba tuelewane. Uchaguzi wa serikali za mtaa hatutatumia kitambulisho cha mpiga kura. Unatakiwa ukajiorodheshe kwenye daftari la mkazi pale unapoishi wewe. Wakati ukifika, orodha yako ndio itakayokusaidia kupiga kura ya kuchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ni harakati mbili zinafanyika kwa wakati mmoja. Usijisahau ukasema mimi nimeshajiandikisha kwenye daftari la kudumu, siendi kujiandikisha kwenye orodha ya mpiga kura. Hapana, kote unatakiwa uende ukajiandikisha. Lakini Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwakaribisheni. Karibuni, tunaendelea kujisajili kwenye mifumo yetu ya kielektroniki ili uendelee kuwa mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naitwa Pierina Guido Mduda, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama. Hodi Nyahanga, hodi Nyahanga, hodi Nyahanga. Nawapendeni sana, nawapenda sana. Asanteni.
Moja tuone, twende moja tuone, twende moja, twende, twende wewe cheza baito, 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 baito. Asiyecheza mchape kofi, asiyecheza, asiyecheza mchape kofi, asiyecheza, asiyecheza mchape kofi, asiyecheza. Ukisema si unasema